Huwezi kukuwa na hard erection kama uko na depression. Huwezi kukuwa na hard erection kama uko na stress. Huwezi kukuwa na hard erection kama umekutana na uvundo ambao unanuka. Kipate ikiwa bakuli, stress direct. Na akikuwa na stress, switch off. Hard erection is equals to woman orgasm, woman satisfaction, woman enjoying, and you man feeling her and her feeling you. Yo, hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Strong erection, utakuwa vipi na kuni ambayo iko hard yenye itamfanya dem aweze kufika kileleni na akakufeel na akaenjoy, ndiposa akarudi umudinye next time, ama kama ni wife yako awe anakupenda zaidi, ni wewe anafikiria tu. Unajua, strong hard stiff erection ndio itamfanya huyo dem akrim, asquat, orgasm na asikie utamu. Just the way we ungependa hiyo nunu ikiwa iko tight, iko wet, ndio uweze kusikia utamu ukamwaga. Jambo la kwanza ambalo unafaa kujua ni concentration. If you are not concentrating on what you are doing, then there is nothing ambayo ita happen. Kwanza unafaa ukuwe na hisia. Zile hisia ndo zitakufanya uweze kukua na ile erection. Concentration itakufanya ukuwe na hard erection, na zile hisia zitakufanya ukuwe na long erection. Jambo la pili, watermelon. Kula watermelon, hata ikiwezekana tafuna na zile seeds zake, zitakufanya ukuwe na hard strong erection. La tatu, spinach and other greens. Wanaume wanapenda kukula nyama. Si ati wanaume, kuna wale wengine, baadhi ya wanaume fulani wanapenda kukula nyama, samaki. Unapata kwa vyakula vyao vyote lazima kukuwe na taste ya nyama. Hakuna ile siku utapata anakula greens peke yake, anakula sukuma peke yake, ama anakula cabbage peke yake. Lazima ikuwe iko na taste ya nyama, ikuwe iko na taste ya samaki. Leo tunakula saga kwa nyama na kwa ugali. Leo tunakula sijui samaki imewekwa. Bro, kula hata kunde ambayo umechemsha. Kula hata malenge ambayo imechemshwa. Kula hata sukuma imechemshwa. Hizo greens ni za muhimu sana kwa mwili. Pia proteins zinahitajika, but too much proteins ndio balaa. Heri too much greens. Yeah, because sisi ni wanyama in form of human beings. Ndio maana hizo greens ziko pale tunazikula. Ndio maana unaona huyo ng'ombe anakula hizo greens anakuwa mkubwa. Ushaona ng'ombe anakula nyama ndiye ananona? Anakula greens. So it means hata we binadamu ukikula hizo greens tu siku zote utakuwa uko sawa. Kwanza utakuwa uko very healthy than that person who is eating proteins throughout. Tunahitaji balanced diet, yes, but greens is more even ni healthier than hizi manyama, sijui samaki, sijui nini. Yeah. Number 4, coffee, chai ya kahawa. Hii inakuanga stimulant ingine fiti sana, especially ukiamka asubuhi ama ile wakati unaenda kudoze jioni usiku. Ukikunywa hiyo kitu Unapata unakuwa tuna hard straight steady. Alafu jambo lingine ni dark chocolate. Hii najua watu wengi huwa hawajui, lakini ukipitia pale kwa duka, nunua chocolate, kula tu. You'll thank me later. Inakupatia erection mzuri sana, na tena ukidinyana dema anasikia utamu tena sana. Alafu kuna hii pistachios. Yeah, wenye wanajua wanaijua, nitaiandika hapo uweze kuiunderstand. Salmon fruit, najua unaiunderstand. Almond, walnuts and other nuts, maanisha cashew nuts. Hizi njugu za kawaida unazielewa, lakini mzuri sana ni cashew nuts. I'm telling you what I've tried. Cashew nuts nazo ndio the best. Eh? Ah. Yaani unakulanga hiyo kitu alafu ukuwe uko na kitu kama maziwa. Ish. Wacha tu. Oranges and blueberries. Asali. Unaona ukikuwa na hizi njugu, unakula tu njugu, unaweka asali, unakula njugu unaweka asali. Ama kama uko na mkate, unapaka mkate unaweka njugu na unakula. Mtoto wenyewe atakubali, huyu atakubali, lazima atatii. Juu ile utamu na ile stiffness utakuwa nayo. Eish. Na si kitu inatendeka mara moja. It's something that you have to do it continuously, continuously. Ati utaifanya leo alafu asubuhi, alafu hiyo saa 6 ikuwa inaanza kufanya kazi. Unanipata? Unaikunywa, unaweza ikula asubuhi. Because of the digestion utapata effects zinaanza kuhappen majioni ama kesho yake. Haya maziwa ya asubuhi, sijasema naenda kwa duka nunua maziwa kunywa, nisikize vizuri. Unachemsha maziwa jioni, alafu unayaweka. Asubuhi ukiamka yakiwa baridi vile, ama unaweza ipasha joto kwa umbali. Kuna ile fats ambayo inakuwa iko ndani ya yale maziwa, ile cream. Ni manufaa mzuri sana kwa mwanaume ukikunywa hivyo asubuhi before anything, uweke anything in your stomach. Kunywa hayo maziwa alafu tulia kama 1 ama 2 hours, uone matokeo. Uone matokeo. Fanya hivyo mara mbili mara tatu kwa wiki, mara mbili mara tatu. Kama uko na uwezo kufanya hivyo kila siku, utapata matokeo mazuri tena sana. Mayai ya kienyeji mabichi. Ukienda kulala jioni kunywa, ama ukiamka asubuhi kunywa, unapata results zingine mzuri tena sana. Na hizi vitu si lazima uzifanye zote ati uziweke zote kwa pamoja. Ile ambayo unawezana nayo unaweza fanya. Sijasema ni vitu zote lazima uzifanye hizi zenye nataja, hapana. At least mojawapo ama mbili ama tatu unaweza fanya na unapata matokeo mazuri sana, sababu si kila mmoja anaweza kafikia almond, walnut, si kila mmoja anaweza kafikia cashew nut, si kila mmoja anaweza kapata nini, asali. Unaweza kosa asali na unaweza pata mayai ya kienyeji. Unaweza kosa mayai ya kienyeji na upate asali. Unaweza kosa greens na upate cashew nuts. Si lazima uzikule zote, but kama unaweza zikula zote, you are the right deal. Alafu kuna, as I said before, concentration. Concentration is the key to everything. There is no need ung'ang'ane kutafuta hizi vitu uzikule and you lack concentration. Huwezi kukuwa na hard erection kama uko na depression. Huwezi kukuwa na hard erection kama uko na stress. Huwezi kukuwa na hard erection kama umekutana na uvundo ambao unanuka. So we mwanadada ambaye unaniangalia, fanya usafi ndio huyu jamaa pia akuwe na hard erection. Na hata kuwa na hiyo hard erection, anaweza kuwa amefanya hizi zote, lakini akiingia pale kwa nunu yako anapata nayo ndio pakuli, haezi kukuwa na hiyo hard erection.
Kwa sababu akipata ikiwa bakuli, stress direct. Na akikuwa na stress, switch off. Sijui kama unanipata. Ukifanya hayo mambo utakuwa na hard erection. Hard erection is equals to woman orgasm, woman satisfaction, woman enjoying, and you man feeling her and her feeling you. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?